Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Hatimaye uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamtambulisha rasmi mchezaji Zanzibar Finest, na hapa anamzungumzia Feisal Salum Feitoto kutokea klabu ya Azam FC. Mchezaji huyu tunafahamu alikuwa akifukuziwa kwa kipindi kirefu kwelikweli bila mafanikio na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hatimaye tunavyozungumza mchezaji huyu ametua rasmi kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba Sport Club wamemtambulisha mchezaji huyu mara baada ya kutua jijini Dar es Salaam wakitokea kule nchini Tunisia mara baada ya kupata ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Jean Charles Ahoua likitosha kabisa kuipatia klabu ya Simba Sport Club alama tatu na kuipa matumaini makubwa kwa kweli ya kusonga mbele katika hatua inayofuata ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezaji huyu ametambulishwa rasmi mara baada ya Simba Sport Club kutua jijini Dar es Salaam na picha zikimuonesha mchezaji huyu akiwa yupo katika vyumba vya kuvalia jezi ama vyumba vya jezi vya klabu ya Simba Sport Club. Nazungumzia maktaba ya jezi ambayo mchezaji huyu ameonekana akivalia uzi huo na kutambulishwa rasmi muda huu. Hii ni taarifa njema kwelikweli, pia ni taarifa ya kushangaza kwelikweli kutokana bana na uwezo mwenyewe wa mchezaji Feisal Salum Feitoto. Kwa kipindi hiki amekuwa ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kwelikweli, tofauti na kipindi cha nyuma ambapo aliweza kuondoka Young African na kutimikia Azam FC. Wengi wao walizani kwamba mchezaji huyu ata drop kiwango chake na kweli ilianza kuonekana kama anafifia fulani hivi mara baada ya kutua Azam, lakini unavyozungumza muda huu mchezaji huyu yupo katika kiwango cha kutisha kwelikweli, kiwango ambacho kila mtu anapomwangalia Feisal anazungumzia mchezaji ambaye mwenye kiwango cha aina yake. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii nzito kwelikweli ya ujio na utambulisho wa mchezaji Feisal Salum Feitoto ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see the next time.